Kufuatana na upangilio wa uzazi bora. Sijui mama cha kupewa, hii ni mimba yako ya ngapi?
Ya tatu.
Ya tatu. Alafu dada ni mimba ya pili.
Ya pili. Ndiyo.
Mtoto wa kwanza iko na umri gani?
Miaka 2 na mwezi 1.
Miaka 2 na mwezi 1. Alafu na dada hapa, mtoto mwenye hii mimba inafata iko na umri gani?
Iko miaka 4.
Iko na miaka 4. En principe ninawaza mlishaka sikia programme ya kupanga uzazi,
Ushasikia?
mlishasikia. Mara kwa mara unaenda kukutanisha jamaa zetu za Baafricain, za Bakongomani zinaasirika ni kufuatana na kutokujua gisi ya kupanga uzazi. Yaani mama wakati yenye anabeba mimba, kuanzia siku yenye mimba iliingia na mpaka gisi atazala, ile uchoko, ile dépense yote yenye inafanyika inaweza tunaicalculer mu machine iko karibuni kazi yenye ungelifanya huku mzima miaka hii 5. Na mwa ile sense, wakati yenye mama anakuwa anazala bila kufanya programu ya uzazi wa majira, unaenda kutanisha yule mama anachoka. Deux, watoto, parce que mama njo jamaa, mama njo anachunga watoto, unaenda kutanisha watoto hawatafuatiliwa vizuri, na kwa ile unaenda kukutanisha kama wakati yenye watoto au mama iko mzaifu, yaani jamaa yote itaharibika, sivyo?
Ndiyo.
Donc mimi ningelipenda niulize kila mtu, unaweza kupenda kama Mungu anakujalia uwe na watoto ngapi?
Mimi kulwangu ndaweza penda niishie kwa watoto 4.
Kulwako unaweza penda uishie kwa watoto 4, na hii ni mimba ya tatu, sivyo? Alafu dada,
Mie vile Mungu ananipa ndo ndeza pokea.
bote benye Mungu anakupa utapokea.
Ndiyo.
Akikupatia 12,
Napokea tu hivyo.
akikupatia 20 unapokea tu.
Napokea tu.
Okay. Yaani dada anasema 4, dada anasema yote ni Mungu atampatia. Oh, naweza kusema Mungu alitupatia shie bote possibilité ya kufikiri. Donc bakikupatia 12, bakikupatia 15, ninawaza ya kwamba yafaa weye na papa muwe capable kulisha wale watoto, kubavalisha, kubasomesha na kadhalika.
Jambo.
Kumbe mie siwezi kupenda kuzala tu juu ya kuzala. Mi naweza penda nizale sawa gisi dada anatoka kusema hapa, nizale batoto benye mi nitaweza kuhudumia, kulea, sawa gisi dada anatoka kusema pale. Dada, jina lako nani?
Neema.
Neema nani?
Neema Badesire.
Neema Badesire. Mimba yako ya ngapi?
Ya pili.
Mimba yako ya pili. Mtoto mwenye anafata ile mimba, mwenye hii mimba anafata, iko na miaka ngapi?
Iko ya mwaka na miezi 11.
Mwaka na miezi 11. Yaani mwezi moya ataeneza miaka 2. Okay, mimi nawaza na wewe unafuatisha vizuri. Sasa ningelipenda niulize kila mtu aniambie, wenzako waisha sema hapa. Wewe unaweza kupenda Mungu akikujalia uwe na watoto ngapi?
Mie
Angalie, angalie, angalie.
benye tanipa tu.
Benye atakupatia.
Ndio. Enziseme
Maanake hata kama ni 100 unabapokea tu.
na napokea.
Anapokea.
Unabapokea tu.
Eh, tatupa.
Sasa mimi ninawaza
Bado pole.
kweli Mungu ndio anatupatia watoto, lakini tunapashwa kujua namna gani ya kupanga. Iko sawa gisi leo banatuletea saki ya mchele, me tuimalize leo leo kwa mfano. Yafaa kuyua tutapiga bigozi ngapi, maragi tutapiga autant tout ça, mais upakule kumeza mchele, wali, siyo mandizi, siyo vitu gani.
Pale unaonekana saa vile hauyue kugérer. Bien que Mungu alitupatia kale ka akili kusudi tuwe tunaya gisi ya kugérer manyumba zetu, bibi agérer bwana na batoto, bwana agérer bibi na batoto. Donc mie kabisa kabisa ningelipenda ni bajulishe kama kwa kupangilia uzazi bora mama anakuwa na santé. Juu ya nini nasema anakuwa na santé? Unapasha kufatisha mimba, eh? Unapasha kufatisha uzazi wako. Mwanzo ni miaka 2 kuendelea miaka 3, miaka 4. Sawa gisi dada hapa anatoka kusema ke mtoto mwenye mimba anafata iko na miaka 4. C'est très bien. Mais wakati yenye ungaliki tu na miezi 4 5 unabeba ingine mimba. Unaenda kukutanisha ule mama mwenye iko nabeba ile mimba vile za kufatanisha fatanisha, anakuwa kweli kweli hana afya nzuri. Juu ya nini? Juu mimba inaregezaka mwanamke, sivyo? Eske gisi unatumikaka huko hauna mimba njo gisi unatumikaka hivyo? Donc unaenda kukutanisha mimba inalegeza na inapashwa kufanya hima yote. Tuko na maméthodes. Sitakwambia seme usionane na papa kitendo ya ndoa. Mais kuko maméthodes. Tuko na maméthodes mbalimbali za kusema usibebe mimba mbio. Méthode ya kwanza ni kunyonyesha mtoto, njo tunaita méthode mama. Eh? Ni kunyonyesha mtoto mara mingi. Plus mtoto ananyonya, plus hautapata règles mbele ya wakati na unaweza bakia longtemps uko na nyonyesha. Plus iko na nyonya, c'est-à-dire mtoto anapasha kunyonya miaka hii 2, yaani miezi 24 zaidi, mais au moins miaka 3. Tunasikilizana? C'est-à-dire kufatisha sasa mzuri ni à partir ya miaka 2.5, 3 kuendelesha. Tunasikilizana? Mimi?
Shati utauliza.
Okay, uliza.
Mimi niko nauliza pale kunyonyesha. Sasa ule mwenye anakuwaka nabeba mimba kumiezi na iko nanyonyesha, eske sasa ile mimba inaingiaka je na iko nanyonyesha?
Na
Okay. Ule mwenye anabeba mimba na iko nanyonyesha. Kweli kuko kunyonyesha na kunyonyesha. Unaona? Banatuambia kama mama lazala, mtoto abapashi kumsabilia maminiti, abapashi kumsabilia masaa. Aseme unazidi na kunyonya ibakia pale hivi na hivi. Mtoto anapasha kunyonya maziwa, eh? Anainyonya kabisa mpaka inabakia vitepe. Ye peke anashiba, anaanza vitema na ye peke analala, aha. Mais unaenda kutanisha kuko ba mingi. Anapangilia mtoto, angalia ananyonya kidogo kidogo kidogo, anamwacha anaenda kwingine. Anamwacha anaenda kwa maendeleo. Anamwacha anaenda kushughuli fulani fulani. Sasa ile méthode ni umoja wa maméthodes. Maméthodes ziko mingi. C'est-à-dire ile ni moja, tunaweza kusema kuko méthode fulani fulani ya kupangilia. Kwa mfano, wakati yenye unaanza kuona damu, unaweza kusema mie nitafanya méthode calendrier. Bamama bengi hata benye balisoma hata ba docteur, kuko mara kwa mara binabapitaka ndani. Kuko méthode ya dépôt, ha? Ya kutobola shindano. Kuko méthode ya chapelet ya bushanga. Mwishaka iona? Aionaka ile ushaiona?
Ndio mimi nitumikisha.
Ndio unatumikisha. So nasikia gisa alitumikisha, voilà, anafikisha miaka 3.5 ya ine hii mtoto ndio anafatiwa. C'est-à-dire ile méthode ya bushanga iko mzuri, naweza kusema kama inakulomba tu uwe na sabia, uwe na sabia, uwe na sabia. Na mwa ile contexte mi naweza kusema ke ujikaze, mnajikaza kuwa mnakuya kutuuliza. Tuko na.